Si kila anayeanguka na kupoteza maisha jijini Dar es Salaam ana ugonjwa wa korona. Hii ni kauli ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Rashidi Mfaume, aliyoitoa katika mahojiano maalum na kituo hiki juu ya uvumi unaoenezwa na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii.
Tumekuwa tukiwapokea katika vituo vyetu vya kutolea huduma na wengine nasemekana wamekutwa wakiwa wameanguka. Nitolee tu mfano, wiki iliyopita tulipata taarifa maeneo ya Ilala Machinga Complex kwamba kuna mtu ambaye ameanguka, na tayari wananchi walishatoa taarifa ambazo ni potofu kwamba ameanguka kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Lakini kumbe tulivyofuatilia yule mtu tu, unajua kuna shida nyingine zinazofanya mtu akupoteze nguvu, si tu corona. Tulivyofuatilia tukaona kwamba ilikuwa ni shida tu ya kwamba kiwango chake cha sukari kwenye damu kilikuwa kiko chini, tunaita hypoglycemia. Sasa wananchi lazima wafahamu kwamba sio kila anayeanguka basi ni ugonjwa wa corona.
Kuhusu shughuli za mazishi zinazoendeshwa na serikali, mganga huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema zimekuwa zikifanyika kwa muda mrefu kabla ya mlipuko wa korona.
Namna inavyoendesha huduma za maziko ni kwamba tunahakikisha kwamba mwananchi wote au marehemu, mchakato mzima wa kumzika unazingatia utamaduni wa Mwafrika. Na tunaposema kwamba tusingependa kumexpose kupiga picha, haijaanza leo tu wakati wa corona.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ama Kasangala amesema wizara imeendelea kuziwezesha halmashauri na vituo vya afya kukabiliana na ugonjwa wa korona.
Cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID. Na pia turudi tena, sio kila mgonjwa ana ugonjwa wa corona. Kwa sababu sasa hivi wakati wote mimi kwa sababu nasimamia kile kituo cha simu, huduma za simu. Yaani mtu akisikia tu homa, mimi nina dalili za corona. Akipiga tu chafya, jamani mimi tayari huku na dalili za corona. Of course unamwambia nenda kituo cha afya, nenda kapimwe, lakini baadaye inakuja kukutwa sio corona. Hatusemi watu wasiende kwenye vituo vya afya, lakini usijijaji wewe mwenyewe kwamba mimi sasa tayari nina corona. Kama una hisia hizo, tunatoa miongozo.
Naam, sio kila mtu ambaye anapata tatizo lolote la kiafya moja kwa moja mtu akachukulia kama ni ugonjwa wa korona.